Yes, wow, that's good. Piga makofi mengi mengi tena. This is Transec Lake Victoria Season 3 2023.
Mashindano ya riadha ya Transec Lake Victoria Marathon kwa msimu wa tatu yanatarajiwa kufanyika Julai 2 mkoani Mwanza kwa kushirikisha wanariadha zaidi ya 1400 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na maeneo mbalimbali. Hayo yamesemwa na mratibu wa mbio hizo Halima Chake wakati wa uzinduzi uliofanyika katika uwanja wa Yatch Club pembezoni mwa Ziwa Victoria jijini Mwanza. Katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mwanza upande wa uwekezaji na biashara Patrick Karangwa ameushukuru uongozi wa Lake Victoria Marathon kwa kuandaa mbio hizo.
Ni furaha iliyoje kupata fursa nyingine tena kuwa sehemu ya uzinduzi huu muhimu wa shughuli ambayo kwa mkoa wetu sasa tumeingia awamu ya tatu. Shughuli ambayo imeupaisha mkoa wetu wa Mwanza ndani na nje ya nchi kwa kiasi kikubwa mno, sababu tangu ianze kwa awamu zote mbili tumekuwa tukipata washiriki mbalimbali kutoka mkoani na nje ya mkoa. Napenda kutangaza wazi kuwa Transec Victoria Marathon kwa kweli limekuwa ni tukio maarufu sana kwa mkoa wa Mwanza ambalo watu sasa tumekuwa tunalisubiri kwa hamu kutokana na mambo mbalimbali yanayohusiana na tukio lenyewe, na nadhani hata uwepo wa wawakilishi mbalimbali ni kielelezo cha umuhimu wa tukio hili ambalo kama nilivyosema hapo awali tunaenda kuingia msimu wa tatu. Ni wazi kuwa kweli Transec Marathon imeutangaza mkoa wa Mwanza kama sehemu ya kuhifadhi na kulifahamu Ziwa Victoria kwa Watanzania na wageni, lakini pia limekuwa ni kichocheo kikubwa cha biashara. Manake msimu wa marathon hii washiriki mbalimbali huja. Kwa maana hiyo vyombo vya usafiri, mahoteli na sehemu mbalimbali za kutoa huduma za kijamii kwa kweli huwa zinakuwa zimechangamka kutokana na uwepo wa wingi wa washiriki kwenye tukio hili. Kwa namna moja au nyingine, tukio hili limekuwa ni sehemu ya kupromote au kukuza utalii ndani ya eneo letu, ukizingatia sasa hivi ambako elimu ya utalii imeshika kasi na kila mkoa unajitahidi kuvutia utalii upande wake. Kwa mkoa wetu wa Mwanza, Lake Victoria Marathon imekuwa muhimili mkubwa katika hili. Tunawapongeza sana na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa kila namna ili kuhakikisha kwamba mbio hizi zinafanyika kwa mafanikio makubwa kama zilivyo mbio za aina hii zinazofanyika kwenye mikoa mingine kama Kilimanjaro Marathon na marathon nyingine mbalimbali. Napenda kuhakikishia kuwa usalama utaimarishwa vizuri kama ilivyofanyika miaka yote miwili iliyotangulia ili wageni wetu wawe salama. Kwa hiyo wahamasisheni waje kwa wingi. Mwanza ni mji tulivu, ni mji wenye usalama mkubwa. Hata hapa tulipo, ofisi yetu, mkuu wa mkoa ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kwa hiyo vyombo vyote vya usalama viko chini yake na viko aware na tukio hili, na tunahakikishia usimamizi wa masuala ya usalama kwa kiwango cha hali ya juu.
Transec Limited ilianzishwa hapa tu Mwanza, kwa hivyo ni kampuni ya Mwanza. Imeendelea hapa Mwanza kutoka mwaka 2017 na hadi sasa tumeona ya kwamba kanda ya Ziwa imekuwa sehemu kikubwa ya mafanikio yetu. Kwa hivyo wakati ambapo kulitokea Transec Marathon, tuliona ya kwamba ni jambo nzuri kurudisha mkono kwa wale ambao wamefanya nini, wametufanikisha. Kwa hivyo kwetu sio jambo la kuwaza, ni jambo ambalo kwetu ni rahisi sana, ni uamuzi ambao haituchukui muda kufikiria. Na kwa hivyo tukipata fursa kama hii, tunashukuru kukutana na wenzetu ambao wana nia hiyo hiyo. Kwa hakika ningependa kukaribisha kila mtu ambaye ataweza kufika siku hiyo ili tuweze kukimbia pamoja. Wengi wetu kutoka Transec tutakuwepo, ikiwepo mkurugenzi wetu pamoja na wafanyikazi wote. Kwa hivyo itakuwa ni fursa ya kuweza kujumuika pamoja. Kwa nini tuweze kuja pamoja, kukimbia pamoja? Ni kwa sababu kwa hakika tunapoangalia katika afya zetu, mbio ndio mojawapo ya kitu ambayo inafanya nini? Inakusaidia Kuwa na afya bora. Dada yetu ametoka hapa amejieleza, ukimwangalia unaona kwa hakika amefanya nini? Amekweje? Amekuwa mdogo mdogo, amekuwa fiti. Kwa hivyo tunashukuru sana, maana kukimbia ina ubora katika maisha ya kila mmoja. Transec Limited tunashughulika na viwanda au pia tunashughulika na mgodini. Tunaleta vifaa ambavyo vinatumika, tunawasilisha baadhi ya kampuni ambazo zinatengeneza vifaa ambavyo vinatumika katika migodini na katika viwanda ambavyo vina viwanda vingi ambavyo viko hapa nchini. Hali hiyo ambayo tunaendelea nayo biashara, kwa kweli tunategemea sio tu watu wa Mwanza, biashara ambazo ziko Mwanza, wadau wote walio Mwanza, serikali iliyopo Mwanza ni sehemu kikubwa sana, sana kwa kufaulu kwetu. Kwa hivyo tunapopata fursa ya kukaa pamoja na watu wa Mwanza, kukimbia pamoja na watu wa Mwanza, kwetu sisi ni furaha, na tungependa kualika kila mmoja, tafadhali muweze kujisajili kwa wingi, msikose siku ile tuweze kukimbia pamoja. Asanteni.
Mimi ni mratibu wa Transec Lake Victoria Marathon. Nina furaha kubwa kupata fursa kuwa sehemu ya uzinduzi wa tatu wa mbio za Transec Lake Victoria Marathon. Awali ya yote, napenda kwa namna ya kipekee kumshukuru mfadhili wetu mkuu Transec Limited kwa kuwa mfadhili kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini pia tunawashukuru wafadhili wetu wengine ambao ni Konyagi, TBL kupitia bia yao ya Castle Lite, NSSF, Rock City Runners ambao ni wafadhili wetu wa matunda kwenye water tables. Baada ya utambuzi huo, napenda kuwakumbusha kwenye kumbukumbu zetu kuwa mwaka jana 2022 tuliweza kurejesha kwa jamii, yani CSR, kupitia kituo cha watoto wenye uhitaji Watoto Afrika kwa kuwapatia bima ya afya kwa watoto 85. Na ninayo furaha kuwa leo hii wawakilishi wetu wako nasi tena kwenye uzinduzi wa msimu wa tatu wa Transec Lake Victoria, na imani sote tumewashuhudia na tumewasikia. Zaidi kwa msimu huu wa tatu tunatarajia kuchangia gharama za matibabu kwa watoto wenye saratani katika hospitali ya Bugando. Tungependa pia kuwashukuru kampuni ya Sandvik Mining kwa kusajili kwa awamu ya tatu kama kampuni chini ya kategori ya Corporate Run, na tungependa kutoa rai kwa makampuni mengine pia waje kujisajili kwenye mbio ya kilomita 10 itakayoshindanisha makampuni tofauti tofauti. Kwa kukumbushia, namba ya usajili ni Tigo Lipa kwa simu 883849. Lakini pia tuna umbali tofauti tofauti kwenye mbio yetu. Tutakuwa na mbio za umbali wa kilomita 2.5 ambayo hii ni mahususi kwa watoto chini ya umri wa miaka 10. Mbio hizi za kilomita 2.5 zitachangiwa shilingi 20,000. Mbio ya kilomita 5 itachangiwa 30,000. Mbio ya kilomita 10 na kilomita 21.1 itachangiwa shilingi 35,000. Usajili umeshafunguliwa rasmi, hivyo tunatoa hima kwa wakimbiaji wote mjisajili kwa wingi kutuunga mkono na hamtojutia maamuzi yenu. Na imani nyote ni mashahidi, tumekuwa pamoja toka msimu wa kwanza, hatujawahi kuwaangusha. Let us conserve, let us explore Lake Victoria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe ofisini kwako kwa maana ya taasisi ambazo ziko chini ya mamlaka yako, na kwa sababu mbio hii iko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, tunaamini utakuwa balozi mzuri na mkubwa kuhakikisha kwamba wanajiandikisha na kushiriki vizuri katika mbio hii ambayo kwa kweli kwa miaka hii mitatu mfululizo imetangaza utalii wa mkoa wa Mwanza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunaamini mianzo hii ya shughuli yetu ya leo itakuwa ni mianzo mizuri ya waandaaji wetu kuweza kuhakikisha kwamba wana Mwanza wanakuwa sehemu ya kushiriki mbio hii kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa ufupi, Watoto Africa Organization Orphanage Center ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria NGO ya mwaka 2002 na imekuwa ikitoa malezi kwa watoto na kuendesha pia makao ya watoto ambayo ni makao ya muda ambayo yanahifadhi watoto kwa muda, watoto ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali baada ya kuwa wamepoteza mawasiliano na ndugu zao. Sasa kwa idhini tuliyopewa na wizara chini ya idara ya ustawi wa jamii, tunakuwa na watoto kwa muda tukitafuta ndugu zao. Sasa katika harakati za kutafuta ndugu zao inachukua muda mrefu kidogo, na watoto wanakuwa na changamoto, wengine wanaugua wakiwepo makaoni. Na tunashukuru kwamba mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, tulipata ufadhili kutoka Transec Lake Victoria Marathon ambao walitusaidia kwa ajili ya kuleta health insurance package kwa jumla ya watoto 88. Tulikuwa tumeandikisha watoto 102 ambao wanahifadhiwa ndani ya makao, lakini jumla ya watoto 88 waliweza kupata hiyo nafasi ya kukatiwa bima za afya zenye thamani ya shilingi 4,485,000. Na hiyo ilikuwa ni kwa awamu ya kwanza, ambapo idadi ya watoto waliosalia 14 tulipata taarifa kwa walituambia kwamba wao wataingia kwenye awamu ya pili kwa sababu support bado inaendelea. Sasa kwa niaba ya taasisi ya Watoto Africa Organization tunatoa shukrani nyingi sana kwenu kwa ajili ya kuona umuhimu wa kutoa support kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Imag, Zanzi ni kinywaji chetu pia. Na ukija kwenye upande wa TBL, wale wanazalisha bia ambayo mdhamini mkuu kwenye upande huo ni Castle. Kwenye upande wa Konyagi ambaye kwenye mbio hizi tunalenga kuipeleka ile bidhaa kwa Watanzania wengi ni Konyagi Fusion. Ni kinywaji ambacho kimezinduliwa muda sio mrefu. Kwa sasa hivi kina almost miezi mitatu minne. Kwa hiyo tungependelea siku hiyo, kwa vile hizi mbio zinahusisha watu wengi, wanariadha, wakimbiaji, tuweze kupeleka ile message, ujumbe, waweze kukielewa kwamba kikoje, waweze kutesti. Na Konyagi Fusion hiyo ziko za aina mbili. Kidogo alcohol yake iko chini, sio sawa na ile Konyagi ambayo tushaizoea siku zote. Ile ya siku zote alcohol yake ni 40 na 35. Lakini ya Fusion alcohol yake ni 20. Na ziko za aina mbili. Kuna moja inaitwa coconut au ina ladha ya coconut kwa maana ya nazi. Alafu kuna nyingine ina ladha ya ginger na lemon. Hizi zinapatikana kwa mawakala wetu wote Tanzania nzima tuseme. Hapa Mwanza mawakala wetu wanaziuza na bei yake sio mbaya, ni affordable. Mfano ile hiyo kwenye Fusion ya milizi 250, sehemu nyingi ukienda baa yoyote unaipata kwa shilingi 5,000. Lakini ukienda kwa wale mawakala wetu utaipata kwa bei ya jumla kwa shilingi 3,800. Nafikiri wengi wenu hapo mtakuwa mshaitest.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.